Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ujumbe wangu wa sasa hivi nataka tukumbushane vitu viwili ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kupata radhi za Allah. Vitu viwili tunavisahau sana. Kitu cha kwanza, tupende sana kusameheana. Kwa nini tunasameheana? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe wewe kama hujamsamehe aliyokukosea. Kwa hiyo kitu cha pili, tutazaniane kheri. Sasa hivi tunakuwa kuna mmomonyoko katika makundi, tuna mmomonyoko katika familia, tuna mmomonyoko katika jamii nzima. Kisa nini? Kutodhaniana kheri. Tupende kudhaniana kheri. Jambo lolote tutangulize kheri na Mwenyezi Mungu ataweka wepesi. Kwa sababu bila kudhaniana kheri inaenda maana tofauti. Utakuta unadhania hivi, unadhania hivi, unapanuka kiasi kwamba inatokea ufa katika familia, inatokea ufa katika jamii, inatokea ufa katika kizazi na kizazi. Mtu na shangazi yake wanashindwa kuzungumza kwa sababu tu alimsikia. Kwa hiyo ukikisikia kitu usikichukulie maamuzi mpaka kwanza ukifanyie uchunguzi. Mambo ya kusikia na kutoa maamuzi si katika tabia za Kiislamu. Hii yote kuepushana, tuwe wamoja, tupendane, tushikamane. Na hatuwezi kupendana kama tutakuwa tunadhaniana vibaya. Kwa hiyo tupendane, tusidhaniane vibaya ili tuweze kupendana, ili tuweze kukuza udugu wetu tukawa kitu kimoja. Na tabia ya kudhania vibaya na kusikia jambo ukalichukulia maanani, ukalichukulia hatua, mwisho wa siku tutavunja udugu. Na kuvunja udugu ni kitu kibaya sana sana sana, na Allah hakipendelei hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kusamehe, tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi tudhaniane vizuri, ili udugu wetu uzidi kukua na tuzidi kushikamana kwa kutafuta radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inapelekea itavunja mpaka mambo ya kusenganyana yatakuwa hayapo, mambo ya kuchukiana yatakuwa hayapo. Inasababisha mtu mpaka anafanyana hasad, wanafanyana sihiri, wanafanyana vijicho kwa sababu tu alimsikia fulani akisema hivi, yeye hakumshuhudia. Kwa hiyo hii yote tutakuwa tumeepuka mambo ya vijicho, tumeepuka mambo ya hasadi, tumeepuka mambo ya ain, ya sihiri, yatakuwa hayapo. Tujitahidi sana sana kuuchunga udugu, tuwe kitu kimoja. Ukilisikia neno usiseme neno, ukisema neno litakuwa neno. Kwa hiyo haya yote tumekatazwa katika Uislamu na katika tabia na mwenendo mzima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu unatakiwa unyamaze, sio umelisikia unalipeleka tena wewe analipeleka, umedhania, nilifikiria, nilijua. Haya yote sio katika tabia za Kiislamu. Yanatupelekea sisi katika familia tunakuwa hatupatani, udugu unakuwa unamonyoka, hatuaminiani, hatupendani. Inafikia hatua mpaka sasa tunapelekana kwa waganga wa kienyeji. Inafikia hatua mpaka sasa tunapeana vijembe na mambo kama hayo. Kisha sasa tunakuja kukiathiri nini kizazi, kwa sababu mtoto anaona kwamba mama yangu hapatani na shangazi yake. Kwa hiyo na yeye anakuja anaiga, tunarithishana ubaya. Badala kuendeleza familia ya Kiislamu tunakuwa tunaendeleza familia ya kiholela holela. Inafikia hatua mtoto wako, binti yako anatoka anaenda kumwambia mwenzie kwamba kuna tatizo limetokea fulani kaniambia hivi na hivi, yeye hajamsikia, twende tukamuulize. Wanaweza kukodisha ngoma au wakachukua vifuu vya nazi, wanaenda kummwagia mtu maji, wanaenda kumsuta. Katika Uislamu hakuna tabia hizi za kwenda kusutana. Katika Uislamu hakuna tabia hizi za kwenda kumuadhiri mtu. Maana huku ni kumuadhiri. Kwa nini umuadhiri Muislamu mwenzio? Ifikie mahala lako wewe tatizo lako liwe la Muislamu mwenzio, la kwake liwe la kwako. Lakini ikifikia mahali kwamba twende tena, unaona kabisa mimi siwezi kwenda kumsuta, unamtafuta watu ambao wanajua kuongea, unatafuta watu ambao wanajua kuzua, unaenda nao kwa ajili tu kwenda kumsuta, kumwadhirisha. Ameona leo. Je, wewe kama Muislamu umepata faida gani? Utakapomuadhiri Muislamu mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atakuja kukuadhiri pasi na wewe kukumbuka kama ulimwadhiri mwenzio. Kwa hiyo tuchunge mipaka ya Allah na tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ili tuweze kuhudumisha udugu wetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.